Kwanza dakika 90 alizocheza Kagoma hii leo, kama ingekuwa ni day worker, maana yake malipo yake ndo ungempa milioni 30. Yaani dakika 90 za leo, namna ambavyo amecheza Yusuph Kagoma, kama unataka kumpa zawadi, kama unataka kumlipa kwa maana ya day worker, kama unataka kumpa kifuta jasho, basi dakika 90 za leo kwa Yusuph Kagoma anastahili kupata milioni 30, sio milioni 30 kwa miaka mitatu. Huo ni wizi wa mchana kweupe. Yaani kumpa Yusuph Kagoma milioni 30 kwa miaka mitatu haina tofauti na wale wezi wanaotorosha meno ya tembo kule mbugani ama wanaotorosha Tanzanite kwenye machimbo ya Tanzanite. Yaani ni wizi mkubwa vibaya vibaya kumpa milioni 30 Yusuf Ali Kagoma. Ameinyamazisha vibaya mno Tripoli hii leo. Amefanya unyama mkubwa mno pale Tripoli katikati. Amefanya balaa kubwa pale katikati. Alikuwa anazuia mashambulizi, anaanzisha mashambulizi. We, Kagoma milioni 30. Sasa Kagoma hapo ndo alikuwa ugenini, na Kagoma hapo ndo mechi yake ya kwanza ya kimataifa. Hebu vuta picha mechi ya marudiano, uwanja aliyouzoea Benjamin Mkapa, yupo katikati pale, mashabiki 60,000 wanamwangalia Yusuph Kagoma, marafiki zake wanamwimbia Yusuph Kagoma. Kagoma anatakata pale katikati, namba 21 mgongoni, atafanya balaa kubwa sana tarehe 22.